Tupo maeneo ya Tegeta na Yako TV, tumekuja kwenye kibanda Umiza maeneo ya Tegeta. Tupo na ndugu yetu hapa, sijui unaweza kujitambulisha ni nani?
Mimi naitwa Damas Francis.
Damas Francis. Okay, wewe unaonekana ni mshabiki wa Simba. Leo Simba wanaandika historia ya kwanza hapa Tanzania. Unaizungumziaje na furaha yako leo kuhusu Simba wapo katika historia kama hii kubwa Afrika na dunia?
Historia hii hakuna timu yote ya Tanzania ambayo itatengeneza. Simba ndio klabu ya kwanza ambayo imetengeneza historia hii. Kwa hiyo timu zote ambazo zitakuja, historia kama hii hakuna itakayotengeneza, sio Yanga, sio timu gani yoyote.
Mbona umeitaja Yanga tu? Kwa sababu ni wapinzani wenu wa jadi, kwa sababu Yanga kwenye mashindano haya hawapo, lakini naona umeitaja Yanga tu kwa sababu ni watani wenu wa jadi. Mbona hukutaja vilabu vingine saba ambavyo vipo katika mashindano haya?
Yanga wanaongelea sana mashindano haya kwamba wanayadharau.
Wanayaingilia vipi? Yani unapata kutuambia wanayaingilia vipi? Ndugu dada,
Wanaingilia kwa sababu wanasema mashindano wao wanajua wenyewe kuna dina ambao wanatengeneza, lakini mwisho wa siku vyovyote itakavyofanyika kwamba Yanga ni Yanga, haiwezekani wakatengeneza mashindano kama haya.
Hayo maneno ambayo unayaongea kuhusu Yanga ni maneno ya mtaani tu au ni katika klabu ya Yanga ndo wanaongea hivyo au ni mtaani tu kubadilisha mambo?
Mtaani ni wanachama wao. Kwa hiyo wakiongea mwanachama wako kama umeongea wewe mwenyewe. Sasa maana usitengeneze kwamba maana sisi tunabeba kama Yanga, maana Yanga ndio wanaongea
Kwamba wanaongea vipi? Labda tunataka kujua kwamba haya mashindano ni ya kitoto, sio makubwa
kwamba ili sio makubwa, yani yapo yani duniani wao hawayajui.
au kwa hiyo huo ni ushabiki tu baina ya Simba na Yanga, sio kwamba eti ni,
Labda kwa sababu hawamo na ndio maana wanaongea hivyo.
lakini wanatarajia kwamba watakuwemo na wao wakifikisha vigezo ambavyo.
Ila sawa yote kwa yote, lakini sio waasisi.
Wewe unajisikiaje kuwa katika mashindano haya?
Uasisi yani una raha yake. Hakuna raha kama ya uasisi. Wewe unaanzisha, maana tunaanzisha sisi tofauti na timu yoyote Tanzania.
Ndio.
Yanga kama wanaamua kuanzisha, yani kutokea mashindano ya kuanzisha, wataenda Morogoro, Tanga, Zanzibar, Singida, sio haya.
Lakini sio haya. Haya ni makubwa zaidi.
Haya mashindano makubwa, na ndio maana hata viongozi waliokuja tofauti na viongozi wote ambao Yanga wanawajua.
Leo naona kweli ni viongozi wakubwa wamehudhuria pale, namuona Arsene Wenger, namuona rais wa FIFA duniani, naona mambo mengi kweli kweli. Hili jambo ni kubwa sana kwa wana Simba, bali sio kwa wana Yanga, lakini kwa Watanzania pia, kwa sababu mama ametoka kutuambia likija jambo kama hili hatusielemee upande mmoja. Kwa hiyo sote tuna furaha, tusizungumzie Simba, tusizungumzie Yanga, tuzungumzie Utanzania na uzalendo pia.
Sasa wao wanatuelekeza kwamba sisi tuhamie kwamba kwenye Usimba na Uyanga, lakini kwamba uzalendo wao hawana.
Kwa hiyo Yanga hawana uzalendo.
Yaani Yanga siku zote kwenye Simba ikicheza uzalendo hawanaga.
Hawana uzalendo.
Na ndio maana hata wao ambao
Kwa hiyo Simba ndo wana uzalendo. Wewe unawasupport Yanga kwenye kimataifa?
vibaya mno kimataifa wakicheza. Ila sasa leo wakitubeza,
So kwa sababu tupo kwenye kamera tu unasema una support Yanga?
hapana, wakija siku hiyo, wakija sasa wakitubeza leo na sisi siku hiyo wakija tutawabeza, si watakuja kucheza nao hao hawa. Na sisi tutawabeza vizuri sana. Tofauti na sisi sasa. Sasa sisi tumeanza afu wao ndio sisi.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Nipo na braza yangu hapa ambaye tupo pamoja, tunataka kupata naye mawili matatu, ili tupate kudadavua. Haya mashindano ni makubwa, tusiishie hapa tu. Tusiishie hapa tu. Ndugu yangu kamata mic kidogo, tunaweza tukapata mawili matatu. Vipi braza?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nani jina?
Na inaitwa Arafat Masanga.
Arafat Masare, karibu sana katika Yako TV. Tupo hapa Tegeta katika kibanda Umiza. Tunataka kupata mawili matatu. Wewe ni mwana Simba, ni mwana Yanga? Najua kama ni Mtanzania ila
Kwanza kuniita Yanga niombe msamaha. Umenilisha alama.
Kweli? Samahani sana basi.
Nimekusamehe.
Lakini pia ni Mtanzania.
Ni Mtanzania ya.
Basi wewe ni mzalendo. Kwa hiyo unatuambiaje leo ni jambo kubwa, Simba wanaenda kuiandika historia kubwa sana. Wanaenda kuiandika historia ambayo haijawahi kutokea taifa lolote, ndo inatokea Tanzania. Unajisikiaje kama mwana Simba?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, sio itatokea kwingine.
Niambie.
Imeshatokea hii, haitatokea tena.
Taifa lolote lile kwa mashindano haya.
Sawa eh? Haitatokea tena kwa sababu hii ndio ya kwanza. Kwa hiyo tayari Simba ina rekodi yake peke yake duniani.
Sio Afrika, duniani, kwa sababu ya mashindano ndio yameanza Tanzania, sio leo, na haitatokea kokote tena.
Sawa sawa.
Wakianzisha wamegeza hiyo kopi. Kwa hiyo na kitu kingine kikubwa, rais wa dunia wa mpira kafika hapa.
Ndio. Nimemuona katika mashindano, katika ufunguzi.
Sasa sidhani blaza kama kuna kingine cha kuongea.
Hakuna cha kuongea, lakini unaionaje mechi leo, asilimia za Simba na Al Ahly kwa upeo wako unaionaje Simba? Tunaweza tukapata
Katika mpira katika makaratasi wanaonekana wako juu, lakini wa kawaida tu.
kwa kawaida tushawafunga sana, mbona tumekutana nao kama mara nne, kuna game wametupa
Tushawafunga sana sana. Tumekutana mara 4, wametufunga mara 2, tumewafunga mara 2, tumedraw mara 2 kila mtu.
Nashukuru sana, nashukuru sana kukutana na wewe braza ndani ya Tegeta kwenye Yako TV. Acha tufurahie mchezo, au sio eh?
Asante, cha moto watakiona.
Asante sana braza.
Haya.
Poa. Wayanga si huyu hataki.